Usiku wa kuamkia leo ndani ya nchi ya Senegal kulifanyika utoaji wa tuzo za Afrima na zilifanyika ndani ya ukumbi unaofahamika kama Dakar Arena ndani ya Diamniadio nchini Senegal, ukumbi ambao unabeba zaidi ya watu 15,000. Katika ukumbi huo watu waliohudhuria waliweza kupata nafasi ya kutazama ugawaji wa tuzo hizo za Afrima ambazo zilitolewa. Of course Nigeria, moja kati ya nchi ambazo zimetoa wasanii wengi ambao wamewin ama wamechukua tuzo hizo za Afrima, right? Naweza kusema kwamba kama wame take over, naweza kusema kitu kama hiko, kwa sababu ukiangalia hapa hata katika list ya washindi, wasanii wa Kinigeria ni wasanii ambao kwanza wamechukua tuzo katika tuzo ambazo vipengele vikubwa tunasema, umeelewa?
Okay.
Lakini pia wasanii wao wametoka na tuzo zaidi ya moja. So hii tunaiweka kwamba wasanii wa Kinigeria ni wasanii ambao tunasemaje?
Wame take over yani.
Wame take over, umeelewa? Katika hizo tuzo ambazo zilifanyika siku ya jana ndani ya Dakar Arena, Diamniadio nchini Senegal, ukumbi ambao unabeba zaidi ya watu 15,000. Ambapo katika uzinduzi wa katika utoaji wa tuzo hizo kulishuhudiwa na performance mbalimbali kutoka kwa wasanii mbalimbali. Moja kati ya wasanii ambao this time wanafanya vizuri all the way kutoka Ghana, Black Sherif, P Square, Asake, Tiwa Savage.
Nimeona hapa Chike, namuona Koffi Olomide, namuona Ladipoe, namuona Joeboy, namuona Nomcebo, namuona D'banj, nawaona Black Diamond kutoka South Africa hawa.
Yes. Black Diamond, yes.
Ehe, lakini pia namuona Nasty C, namuona Low J, namuona Zom Modiga, namuona Olakira, namuona Pato Ranking pia, yani naona wengi, Diz Draws, Giaki, namuona Ruga, namuona Kalema, namuona Yotog, yani wasanii ni wengi kiukweli.
Yes. Yes. Wasanii ni wengi. Mimi sina experience sana Sarafina kwenye mambo kama haya tuzo. Hivi mimi naona kama hizi tuzo zimekuwa na performance kubwa sana kwa sababu hiyo list ni kubwa na sidhani kama kila msanii alikuwa akiperform nyimbo moja.
Hizi tuzo zimekuwa na performance kubwa kwa sababu unatakiwa ujue kwanza Afrima kama Afrima ilianzishwa na our niseme International Committee na wakishirikiana na hawa tunawaita hivi, hawa tunawaitaje, African Union, yani Umoja wa Mataifa ya Afrika, lengo likiwa ni kukuza tamaduni za Kiafrika, lengo likiwa ni kuutangaza muziki wa Afrika.
Yes. Umoja Mataifa ya Afrika. Yes.
Unaelewa? Kwa hivyo kama utaona mwenyewe kwamba ili yani niseme urithi wetu, yani kukuza urithi wetu kwa upande wa muziki barani Afrika.
Barani Afrika, rais.
Sasa utapata kuona kwamba ni watu wengi wanatakiwa wapate nafasi. Yaani wao umesema unajishughulisha na Afrika.
Afrika, basi watu wa Afrika wapate nafasi.
Bara la Afrika ni kubwa ndio.
Yes, kuna vitu vingi.
Kwa hivyo huwezi ukaweka watu watano tu wa perform. No, ni shughuli yao. Ni shughuli yao, mlianzisha ili mtangaze tulionayo Afrika. Sasa tuna wasanii wengi. Yaani ungeona labda tunataka tuwachukue wasanii wachache tu, wangechukuliwa labda Nigeria, South Africa, yani zile nchi ambazo yeah, lakini unaona ni jinsi gani ambavyo na wao wameweza kubalance.
Yes. Na tena wangechukuliwa wale A list. Yeah, A list.
Though hata hichi walichokifanya kinaweza kikawa na malalamiko, lakini they tried.
Wamejaribu, yes.
Na sio kujaribu, wameweza bana.
Na moja kati ya kitu ambacho mimi nimekipenda ni performance kufanyika na amini kwamba kuna wasanii ambao ni wakongwe ambao sidhani kama kuna watu walikuwa na expect kwamba wangeweza siku moja kufanya performance katika event kama ile.
Kama nani?
Nimeona P Square, moja kati ya wasanii ambao of course naamini kwamba watu wengi walikuwa wamemiss performance zao, performance yao.
Yaani ulikuwa hujatarajia performance ya P Square kwenye tuzo za Afrima?
Sure. Yani sikutarajia, no, kwa sababu I mean kitu ambacho nili expect ni kuona watu kama kina Ruga, watu kama kina Jebo, yani watoto ambao sasa hivi wanafanya vizuri.
Na we talking about Africa, bro. Unajua Ruga labda anaweza kaa anafanya vizuri huku, lakini we talking about Africa. Yani wewe unaifanya vizuri Tanzania, ufanye vizuri na Namibia, ufanye vizuri, yani we talking about Africa, my brother.
Yani Point yangu ilikuwa is like labda ma legend, watu kama hao ambao ni wako muda mrefu, labda ungekuwa wamechill, umeona kuangalia madogo wana perform.
Hapana. Sasa unawashangaa P Square, unaacha kumshangaa Koffi Olomide. Kweli?
Yes, nimeona watu kama kina Tiwa Savage, lakini pia shout out kwa watu ambao wameweza waliweka kuwapa nafasi watu wa kuperform. Nimeona Black Sherif Ni msanii fulani ambaye yani
Sasa Ghana unamzungumzia yeye.
Yes, yani Black Sherif ni kama msanii ambaye yani kama watu waje wanamwangalia anakuja anakataa, anakuja anakataa, anakuja anakataa. But all in all, Burna Boy katoka na tuzo zaidi ya moja. Maeneo kuna Best Act in Africa, Best Album of the Year, ambapo kwenye nominees miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo ni kuna msanii anaitwa Kabza De Small all the way kutoka SA South Africa, ambaye huyu albamu yake ya Likes of the Likes ilikuwa kwenye nominees, lakini pia moja miongoni pia mwa wasanii ambao walikuwepo katika hiyo category ni msanii DDB. Huyu ni msanii wa Cote d'Ivoire ambaye albamu yake ilikuwa inaitwa Vote d'Ivoire, ambaye huyu sasa msanii ameshinda kwenye kipengele cha Song of the Year. WizKid pia Best Act in, I mean, Best Act in West Africa. DAVIDO tuzo tatu. Shout out kwa DAVIDO by the way.
Lakini pia mshindi wa Afrima ambaye ana umri mdogo kabisa, big shout to East Africa, anatokea Kenya, anaitwa Shana Manjeru.
East Africa, yeah.
Yeye ana umri wa miaka 13 tu na yeye anaimba nyimbo inspiration.
Inspiration, yes.
So ameshinda kipengele cha Best Female Artist in Inspirational Music.
Nikisema ameiwakilisha Afrika Mashariki nitakuwa nimekosea.
Kwa nini ukosea na unaona anatokea Kenya, bro?
Yes. By the way, DAVIDO kwenye kipengele cha Best Male Act in Africa Inspiration Music and Best Duo or Group in Africa Electro, ambaye ikashirikiana na vocalist all the way kutoka SA Champion by the way. And kipengele kingine ambacho DAVIDO akashinda ni Best Act in Diaspora Male.
Yaani wale wanaoishi nchi za mbele. Nani DAVIDO huyo ndo?
DAVIDO, yes, DAVIDO.
Okay, na ukianza kuangalia Afrima utagundua kuwa ni tuzo fulani hivi ambazo sawa zimetoka. Yaani watu wamechukua tuzo zao, lakini imeenda kama kimya kimya. Sasa sijajua
Kimya kimya, yes. Na hata details zake kidogo ni changamoto takuzipata. By the way, Adekunle Gold kwenye kipengele cha Best Act Group in Africa Contemporary Music and pia Best Act Duo or Group in African Pop featuring DAVIDO. Adekunle, yes.
Huyo AG Baby.
Yeah, yes.
Ulikuwa hujaijua hiyo, unaogopa kusema baby.
Yeah.
Anyways, kwa mtu mwingine ambaye hafahamu ni kwamba kwa mara ya kwanza Senegal wamepata hiyo right ya kuhost tuzo za Afrima kwa mwaka huu, na inakuwa ni nchi ya kwanza katika nchi zinazoongea Kifaransa kuhosti tuzo hizi za Afrima.
Yes. Kifaransa.
Lakini pia kama utakumbuka vizuri, Nigeria walishindaga kuzihosti hizi tuzo kwa miaka 3 mfululizo, kama sio miaka 4, miaka 3 mfululizo. Ilikuwa kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2016, 3 years actually.
Na hii Sarafina ilitengeneza mindset fulani kwa watu kwamba kuamini tuzo za Afrima zinatoka Nigeria.
Na watu wanafikiri Nigeria wanapendelewa sana, lakini ukweli ni kwamba wapi wanafuatiliwa.
Wanapendelewa, eh. Kwa sababu leo kama unavyosema Sarafina, leo hii unaweza kusema labda wa Nigeria wanapendelewa, lakini ukiangalia, yani ukiangalia ukisema labda wasanii wa Kiafrika ambao wako hot sasa hivi, yani ukiweka top 10 utakutana na Nigeria wengi, yani kwamba sawa, ndio tunamtoa Rema, tunamtoa Ruger, umeelewa, tunamtoa mtu kama Fireboy, tunamweka nani?
Tumweke naye hapo Nasty C labda.
Labda Nasty C, umeelewa?
Wako wengi wa kuwaweka,
Lakini kiukweli ukisema ni kwamba this time hottest musician, African musician, lazima utawataja hao kwa sababu ndo wasanii ambao ngoma zao zinafanya vizuri, kina Ayra Starr. Umeelewa? Kwa kama unavyosema sio kupendelewa, ila ni wana deserve kutokana na vitu kazi zinaonekana.
For real. Anyways, nataka nikwambie ukiangalia hiyo tuzo ya Afrima, yani hiyo tuzo wanayoipokea, ndio maana anasema wanazungumzia sana culture ya nchi za Afrika za bara la Afrika, eti Afrika Mashariki.
Bara la Afrika.
Mimi na mimi nishaanza na tabia za Wakenya tena kuvutia kwetu. Kwa watanichamba hapo kwenye comment.
Kuvutia.
Anyways, ukiona zile tuzo jinsi zilivyo, yani muundo wake, ile trophy imekaa kama niseme kuna kimaiki pale. Hiyo tuzo unaizoom hapo kwenye picha. Kuna kama kimaiki alafu kuna kama ngoma hivi.
Tuzo hapa na zoom, yes, yes.
Sasa hii inawakilisha hicho kidude kinaitwa hicho kama ngoma hivi. Unaona ina kama ngoma?
Yes, kuna kingoma, yeah.
Hiyo picha.
Yes, sasa hiyo ni inaitwa dijembe drum. Hii ni kifaa cha muziki kutoka kwenye jamii ya watu wa Mali huko. Wanaitwa Bamana.
Bamana.
Yes, Bamana. So Bamana people kutoka Mali pale, hiyo ngoma yao ndio imekaa pale kwenye ile tuzo. Lakini microphone, we all know microphone inatumika kwenye muziki pia. So utaona ni culture. We're talking about Africa.
Culture, yes, kimetengenezwa kiculture, yes.
Afrima.
Afrima ni noma sana. By the way, tutegemee labda Mungu anaweza ka bless one day Bongo tukaandaa Afrima nini nini nini.
Tuka host ndio inawezekana.
Tuka host Afrima, umeelewa sijui.
Na sio Afrima tu, mpaka kombe la dunia litakuja.